Hello Tanzania, habari ya asubuhi. Karibu katika MCL Magazetini. Mimi naitwa Prosper Kaijage. Ungana nami ambayo nitakuongozea mjadala huu wa dondoo za magazeti yetu ya leo. Leo mezani tuna magazeti ya Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti, na studio leo niko na Elizabeth Edward, mwandishi wa gazeti la Mwananchi, ambaye atakupa dondoo kwenye gazeti la Mwananchi leo kuna nini hasa kubwa. Rais Magufuli amemake headline. Karibu Elizabeth Edward, na utuambie leo kwenye gazeti la Mwananchi, mtazamaji na msomaji atarajie kupata nini?
Okay, asante Prosper. Katika gazeti la Mwananchi leo habari kubwa ni kuhusiana na kauli ya Mheshimiwa Rais John Magufuli kwamba hisa za kampuni ya simu ya Airtel ni za serikali. Gazeti la Mwananchi limechambua kwa kina sababu na zina nyaraka kuhusiana na kauli hiyo ambayo inasapoti hayo maneno aliyotoa Rais Magufuli kwamba kuthibitisha hisa za Airtel ni za serikali. Habari ya pili inahusiana na shirika la mikopo la Pride. Nadhani unalifahamu Pride. Kuna taarifa kwamba shirika hili lina hali mbaya ya kifedha. Kujua kwa undani kwenye gazeti la Mwananchi tumekuletea kwa kina kuhusiana na taarifa hiyo. Habari ya tatu, bado tupo kwenye sakata la ubunge kule Singida Kaskazini. Sasa tumefanikiwa kumpata yule mgombea ubunge na ameelezea sababu za ilikuwaje akaenda kuchukua fomu, hali yake kwenye chama iko vipi, ameelezea kwa undani mbunge yule.
Na upande wa michezo kwenye gazeti la Mwananchi, kuna nini huko?
Okay. Kwenye michezo nako mambo ni moto. Habari kubwa inahusiana na hili swala la kuongezwa kwa usajili. Watu wamekuja na maoni, wataalamu, wachambuzi wa michezo wamesema wamehusisha swala hili na upendeleo wa TFF dhidi ya timu za Simba na Yanga. Kwa undani msomaji ipo kwenye Mwananchi.
Atapata kujua kabisa muda ulioongezwa.
Ndio.
Asante sana Eliza kwa dondoo nzuri, na tumaini mtazamaji atakuwa amewiwa kuchukua nakala ya gazeti la Mwananchi kupata uhondo zaidi. Na mtazamaji alikuwa ni Elizabeth Edward ambaye ametupa dondoo kwa ufupi, na wewe ni wakati wako sasa kuchukua nakala ya gazeti la Mwananchi ili kupata kwa kina habari hizi. Zipo nyingi pamoja na makala. Usiondoke. Alfred Zakaria wa gazeti la Thecitizen anafuata.
In a world of variety and information overload, communication and connections are everywhere. Chances, opportunities, or just mere luck are all possibilities. Clarity, reliability, and confidence is key. Taking chances moves you forward. But reliable and informative sources get you there. More content, better business for you. Thecitizen. It's the content that counts.
Naam, mtazamaji wa MCL Digital, tuungane sasa na Alfred Zakaria, mwandishi wa gazeti la Thecitizen, ambalo gazeti hili ni mahususi kabisa kwa misingi ya kibiashara, na yuko hapa asubuhi hii kutupa dondoo kwenye gazeti la Thecitizen. Tunapata kitu gani? Alfred, karibu sana.
Asante sana.
Habari ya asubuhi.
Tunamshukuru Mungu.
Mtazamaji na msikilizaji na mfuatiliaji wa magazeti yetu apate kitu gani leo? Kuna nini kwenye Thecitizen?
Katika gazeti la leo habari iliyopewa uzito ni kuhusiana na kauli ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kuhusiana na serikali kumiliki kampuni ya Airtel, na pia ametoa agizo zito kidogo kwa waziri wa fedha. Sasa ili kufahamu ni agizo gani na nini amesema kuhusiana na umiliki wa serikali kwenye kampuni ya Airtel, ukipata gazeti lako imeelezea vizuri. Lakini habari nyingine ni kuhusiana na shirika la ushindani au taasisi ya ushindani ambayo ni taasisi ya umma imekumbwa na upungufu mkubwa wa wafanyakazi, ambapo tunaona wana uhaba wa asilimia 16 ya wafanyakazi katika kujiendesha, na hususan ni katika kitengo ambacho kinashughulika na masuala ya bidhaa bandia au bidhaa hafifu, ambao wanasema kuna wafanyakazi 8 tu kati ya 50 ambao wanahitajika. Lakini habari nyingine ambayo pia imepewa ukubwa na Thecitizen ni kuhusiana na mkurugenzi wa department ya upelelezi DCI, ambapo amezungumzia kuhusiana na swala la kutoweka kwa mwandishi wa Mwananchi Communications Limited Bwana Azory Gwanda, na pia ametoa tathmini ya matukio ya uhalifu kwa mwaka 2017. Ili kuyafahamu, gazeti la Thecitizen lina majibu. Katika habari nyingine ambayo pia imepewa uzito ni kuhusiana na uchambuzi uliofanywa na Thecitizen kuhusiana na gharama ambazo wananchi inabidi kuchangia ili kuendesha Uchaguzi, kurudia uchaguzi baada ya baadhi ya wabunge kuwa wamejiuzuru katika nafasi zao. Kwa hiyo Thecitizen imekuja na uchambuzi kuonekana sasa ni kwa kiasi gani wabunge wanapojiuzuru au
Wanaongeza gharama.
wana impact gani kwa wananchi.
Ni wakati wetu sasa kuchagua mtu sahihi asiwe kinyonga.
Yes, ni wakati wa kuchagua sasa mtu ambaye tunaamini huyu sasa hatakuja kutubadilika baadaye ili tuingie tena gharama zingine za kuendesha uchaguzi.
Nikushukuru sana Alfred kwa dondoo ambazo umetupatia leo, na natumaini mtazamaji wa MCL Digital utakuwa wa kwanza kabisa kwenda kuchukua nakala yako ya gazeti la Thecitizen ili kusoma kwa undani kabisa habari hizi. Naam, mtazamaji wa MCL Digital, sasa ni wasaa wa kupata habari za michezo, na gazeti namba 1 la Mwanaspoti kwa michezo zaidi liko tayari, na niko na Badru Kimwaga ambaye ni mhariri wa habari wa gazeti la Mwanaspoti ambalo linaongoza kimichezo. Habari ya asubuhi bwana Badru.
Salama tu.
Nafikiri leo kwenye gazeti la michezo la Mwanaspoti kuna vitu vingi sana huko.
Naam, kama kawaida gazeti letu la Mwanaspoti limejaa kama unavyofahamu. Habari kubwa kabisa inahusiana na namna kikosi cha Yanga kwa mwaka huu tangu kwa kipindi chote ambacho yuko chini ya George Lwandamina imeweza kuifunika Simba. Kivipi imefunika? Msomaji akipata gazeti letu ataipata kwa undani kabisa, kuna uchambuzi na baada ya kuonyesha kwamba Yanga sasa hivi katika soka la kimataifa wamekwea nafasi ya juu kuliko klabu hiyo ya Msimbazi pamoja na Azam. Mbali na story hiyo, pia kuna story nyingine inahusiana na striker mpya wa Simba Dayo Anton Domingos ameenda kufuata dawa ya mabao nchini kwake Msumbiji. Kuja kufanya nini? Msomaji akipata gazeti letu anafikiri ataipata kwa undani kabisa, ukitegemea kwamba ni juzi tu ametoka kwenye dirisha la usajili ambao bado linaendelea mpaka siku ya Jumamosi ndio linafungwa. Kwa hiyo mchezaji kaenda kutafuta nguvu ili akija aanze kazi zake, na bila shaka timu pinzani za wanaocheza na Simba wajiandae kweli kweli. Ukiacha na hiyo, pia kuna story inahusiana na namna ambavyo Ibrahim Ajibu striker wa Yanga anavyoikosa kama utani mechi ambao ni ya ligi kuu Tanzania bara itakayochezwa jijini Mwanza. Kivipi? Msomaji wetu akipata gazeti letu ataipata kwa undani kabisa habari hiyo ambayo imeandikwa kwa ufafanuzi zaidi kuonesha namna gani Yanga inavyokosa nafasi ya striker huyo ambaye ni tegemeo kwa msimu katika ufungaji wa mabao. Kwenye soka la kimataifa, stori kubwa kabisa inahusiana na namna Arsenal walivyotoboa huku Manchester United ni moto kweli kweli. Kivipi? Msomaji akipata gazeti letu ataipata kwa undani, bila kusahau kuna mseto wa uchambuzi na habari za kina za burudani na michezo kwa ndani na nje ya nchi ya Tanzania.
Na mtazamaji, hapo tumefika tamati kwa leo kwenye MCL Magazetini ya Disemba 21. Ni wasaa wako sasa kwenda kuchukua nakala ya gazeti la Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti ili kupata kwa kina habari ambazo umezisikia katika dondoo asubuhi hii. Lakini mitandao ya kijamii pia pamoja na tovuti za magazeti haya ni sehemu tu ya kuhabarisha. Usisahau pia kusubscribe channel yetu ya MCL Digital ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari punde tu zinapotufikia ndani na nje ya nchi. Ulikuwa nami mimi Prosper Kaijage. Asubuhi njema na kwaheri.